Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaku Aliame ni mwandishi wa safari wa ziara hii, na leo tupo katika mwendelezo wa kufafanua, wa kuchambua ziara hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku ya pili ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 tulitoka zetu wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro na kuelekea wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Na tulipofikia ilikuwa ni chuo cha walimu, chuo cha Marangu, Marangu Teachers College. Marangu Teachers College ni chuo chenye historia ndefu kabisa, lakini pia ni chuo cha zamani ambacho kimeanzishwa mwaka 1902. Licha kuwa kuna mabadiliko yamefanyika katika upande wa majengo, lakini pia kwa upande wa taaluma. Ni chuo ambacho kina mazingira mazuri ni chuo ambacho kina mazingira mazuri, mazingira ya kuvutia, lakini pia mazingira rafiki na mwanafunzi kuweza kupata taaluma. Kabla ya kwenda kusikiliza malengo ambayo yametupeleka sisi katika chuo cha ualimu Marangu, wacha tukaone at least basi mazingira jinsi yalivyokuwa yanapendeza, pamoja na kuona namna ilivyokuwa walivyojipanga katika chuo hicho. Wewe mwenyewe Licha kwa pale mwanzo nilikuwa nasema mazingira mazuri, nadhani umejionea we mwenyewe tayari sasa mazingira yalivyokuwa mazuri. Pia ni chuo ambacho labda kabla ya kwenda kusikiliza mabadilishano ya kimawazo kuhusu upande wa taaluma kati ya chuo cha Kiislamu pamoja na chuo cha Marangu, ni chuo ambacho kipo karibu sana na mlima Kilimanjaro. Wakati tulipokuwepo pale chuoni ilikuwa tunauona live kabisa mlima wa Kilimanjaro. Basi twende kwa upande wa namna ilivyokuwa katika kubadilishana mawazo ya kitaaluma. Mtaaluma kule wanaita hivyo, lakini kwa sisi huku Zanzibar tunaita mkuu wa taaluma. Alipata nafasi ya kuzungumza na sisi mawili matatu kuhusiana na taaluma kwa upande wa chuo cha ualimu Marangu. Mtaaluma ambaye anaitwa Mrs. Mwalimu Mrs. Mwalimu Mary Fanuel Elisa. Lakini kwa upande wa chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar pia hatukuwa nyuma katika kuchangia mawazo tofauti kuhusiana na chuo chetu. Lakini pia tulipata nafasi ya kuchangia lakini pia kupendekeza mawazo tofauti kuhusiana na chuo cha Marangu. Kwa upande wa chuo chetu, chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar, Mwalimu Muhammad Salum yeye alibahatika kuchangia pamoja na kuuliza maswali tofauti kuhusiana na chuo cha Marangu. Twende tukaone na kusikiliza.
Naitwa Madam Mary Elisa, ni mtaaluma wa hapa. Karibuni sana. Ningependa kumuona kiongozi wenu kwa sababu na mimi ndo ninaingia, aniambie nyinyi ni kina nani, mnatokea wapi na nini hasa mlitaka kujua kutoka kwetu, hasa kwenye kitengo cha ofisi yangu. Karibu. Yoyote, wote mnaonekana viongozi.
Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar ni chuo cha ualimu. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka huwa tunafanya tour kuvitembelea vyuo vya ualimu kwa ajili ya kujenga networking, lakini pia kujifunza yaliyoko na pia kueleweka. Kwa hiyo tumekuja kwenu, jambo kubwa ambalo tunataka tulijue ni namna gani mnaendesha mafunzo ya ualimu hasa hii ngazi ya diploma na certificate, kwa sababu na sisi tunafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kuonana na we tutafaidika.
Tuna kozi ya stashahada ya elimu ya msingi maarufu kama grade A, na tuna kozi ya stashahada ya elimu ya sekondari maarufu kama diploma. Kwenye grade A tuna kozi inayoendeshwa kwa lugha ya Kiswahili na kozi inayoendeshwa kwa lugha ya Kiingereza, yaani tuna English medium hapa. Kwa hiyo tuna wanachuo wengi kidogo, tuna wanachuo jumla 1091 kwa ujumla wao, lakini wale wa stashahada ambao ni diploma ni wachache, wale wa grade A ni wengi. Kozi hizi zinasomwa kwa miaka mitatu kwa kufuata mtaala ambao unatolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini utahini unafanyika kwa njia mbili. Tuna utahini wa ndani, baada ya kuwafundisha tunawapa mitihani. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunawatahini pale. Tuna mitihani ya mihula mitatu. Mwaka wa kwanza atafanya mitihani miwili na mwaka wa pili atafanya mtihani mmoja, ule wa pili atafanya wa NECTA. Nafikiri na nyinyi mko hivyo. Na wanaotahini NECTA nafikiri na nyinyi mnajua ni NECTA wenyewe. Tunatumia sasa hivi tunatumia EMAS, Electronic Marking System. Sijui kama mlifanya, sisi tulifanya mwezi wa 5. Ufundishaji wetu unafuata syllabus ambazo zipo. Kwa diploma lazima kila mwanachuo achukue masomo 10 ya lazima. Yaani unasoma masomo yako, tunasema sasa ni option unayosomea kitaalamu, labda geography, English, history, labda Kiswahili hivyo. Kwa hiyo kuna yale ya sanaa history, kuna sanaa pamoja na ya lugha. Ya lugha tuna Kiswahili na Kiingereza, sanaa tuna geography na history.
Lakini pia tuna baadhi ya wanachuo wanasoma masomo ya biology pamoja na mathematics kwa diploma hiyo. Kwa hiyo mwanafunzi atasoma masomo mengine yote 8 ya lazima kila mwanachuo asome. Tuna education psychology, tuna curriculum and teaching, tuna education media, tuna ICT, tuna foundation of education, tuna education research measurement and evaluation, tuna communication skills na tuna na DS development study. Yamefika 8 hayo, hayo ni ya lazima. Sasa katika yale 8 lazima uyasome na ufanye mitihani kama ilivyo na nini. Lakini kuna hayo mawili ya kwako, labda nimepanga kusoma geography, biology. Kwa hiyo jumla ukijumlisha inakuwa masomo 10, ni ya lazima hayo na tunasaini hivyo. Lakini kwenye stashahada hizo tuna masomo ya lazima 11. 11 tuna maarifa ya jamii, stadi za kazi, tuna yako mengi, yani
Naitwa Mohamed Salum Hamis, natoka Chuo cha Kiislamu Mazizini Unguja au Zanzibar. Mimi professional yangu ni mambo ya inclusive education. Tayari. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kusikia mna kozi za grade A ambao mnatoa wale wa Kiingereza na Kiswahili. Kama ni English medium na Kiswahili medium. Niwapongeze sababu sisi hatuna hicho kitu. Lakini tunapowasomesha hawa walimu tunatarajia kule wanakokwenda kuna wanafunzi wa aina tofauti. Kuna with and without disability. Tayari. Lakini tukisema Tanzania bara, nyinyi mna vitengo, mna unit au mna special school. Lakini hawa walimu wengine hawatobahatika kwenda katika zile special school au special unit. Watakwenda katika skuli za kata, skuli za tayari. Kwa hiyo kule sasa watakutana na wanafunzi wenye mahitaji tofauti tofauti. Sasa kama sisi kwenye chuo chetu, kila mwalimu ambaye anatoka pale na certificate au diploma lazima awe na ABC katika masuala ya inclusive education. Na katika somo la psychology na foundation umo sasa ndo zinaingizwa hizo topic za mambo ya inclusive education. Lazima mtoto mwalimu mwanafunzi akitoka pale ajue atamsaidia vipi mwanafunzi mwenye uoni, matatizo ya uoni, atamsaidia vipi mwanafunzi mwenye mahitaji ya hearing impairment. Maanake lazima mwalimu atoke pale chuoni anajua sign language, namna gani ya kuwasiliana na mwanafunzi kiziwi, lakini vile vile afahamu maandishi ya braille ili aweze kumsaidia mwanafunzi ambaye haoni, lakini vile vile aweze kufahamu mtoto mwenye ulemavu wa akili atamsaidia vipi akiwa darasani. Tayari. Sasa katika chuo chenu sijalisikia hili. Sasa sijui mmejipanga vipi au mmeliingiza katika sehemu gani? Kama hamjaliingiza mnahisi it is better to include it, kwa sababu wanakwenda kutafuta ajira, wengine watapata kupitia government, wengine katika private. Hasa nahisi kama itakuwa ni changamoto kidogo, watashindwa kukata kwa wanafunzi wale wengine ambao wana mahitaji. Asante sana.
Yaani wakati hata kama ana shida, tunao wawili ambao hawasikii vizuri. Yaani wakati ule anasajiliwa pale, cha kwanza ni kutambua wale watoto ambao wana mahitaji maalum na kwa kiasi gani. Kwa mfano husikii au huwezi kuongea kwa kiasi gani, je, chochote kinaweza ku accommodate wewe? Kama haiwezekani, basi wanapelekwa Patandi, wanashauriwa kwenda chuo cha walimu Patandi. Lakini sisi tunao wawili, msichana na mvulana, ambao wanasikia kwa shida. Kwa hiyo wanapotambuliwa tu pap, yani maana yake kule darasani lazima akae mbele na wakufunzi wote wapewe taarifa. Kwa hiyo na tukiona wameenda wakimaliza tena, ili tujue kwamba tunaenda nao pamoja au hatuendi nao pamoja, wanaenda Patandi. Hata juzi wamepewa nauli na mwalimu akaenda Patandi kule, akaenda kupata ABC. Wanaulizwa kabisa hapo changamoto ni nini, mnasaidiwaje, mmefanikiwa nini kwenye mitihani na nini na nini, wanasema. Kwa hiyo kule Patandi wanatuambia hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Lakini tunamshukuru Mungu wanafanya vizuri. Na pia tunao hao ambao kidogo wana shida za kutembea, na mara nyingi mmeiona ni ngazi kwa kwenda mbele. Yaani mtu mwingine miguu ina shida na vitu kama hivyo. Tunachokifanya ni kumsogeza kwenye madarasa ya karibu na bwenini kwake na bwalo. Ni bahati nzuri si bwalo liko pale, madarasa ya kwake. Kwa hiyo Marangu yani ni sehemu ndogo kidogo. Sio madarasa ya kwenda AB, yani unaanza kule getini mpaka kule. Yaani bweni lile pale, bwalo lile pale, madarasa hayo hapo, anakaa na bweni. Kwa hiyo anatembea kama mita fulani hivi, sio mbali sana. Kwa hiyo tunaizingatia kweli.
Na tuliambiwa serikali ilisema kwamba imetupeleka kwenye semina ya inclusive, nafikiri na nyinyi mnajua, kwa kutumia TESPO. Nafikiri bado iko kwenye mchakato, lakini si kuna wakufunzi tayari walikuwa wameshaenda kwenye hizo semina. Kwa hiyo wakija na sisi tunakaa pamoja, tunaenda those seminars, wanatuelekeza. Kwa hiyo inatusaidia sisi kukaa na wale watoto wenye changamoto hizo zote, tunakata cross. Na mwalimu wa darasa anaelekeza kabisa, na kwenye vikao tunakuwa na kikao kila siku saa 4, saa 5:30 lazima tukutane, mkuu wa chuo, makamu na wakufunzi wote na nani teaching staff hapa hapa pale ni meza ya mwalimu wa zamu, wote wanakuwaga wawili wawili.
Baada ya kusikiliza mjadala huo kati ya chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar na chuo cha Marangu kilichopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, tuende tukatazame zaidi, tukaone mazingira ya chuo cha Marangu. Na hadi kufikia hapo itakuwa ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya pili, na usikose kutazama sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni kudokozee tu. Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo wengi wetu wakufunzi pamoja na wanafunzi kutoka chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar tulienjoy, tulifurahi kwa sababu tulienda katika mlima wa Kilimanjaro.